Na somo linalosema siri iliyopo ndani ya roho ya Agagi.
Amen.
Agagi.
Amen.
Inawezekana jina hili likawa ni geni machoni pako, lakini nitakuonesha jinsi jina hili linavyobadilika siku baada ya siku, kuvaa sura za watu mbalimbali kufatana na agano lililoko ndani ya hii roho.
Amen. Amen. Amen.
Emsema siri iliyopo ndani ya roho ya Agagi.
Siri iliyopo ndani ya roho Ya Agagi. Yes.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amen.
Ongeza amina nyingine, ubarikiwe sana. Kuna mambo ambayo yamejificha, shetani ameyafanya yamekuwa siri.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Na ili kukuchanganya akili wanabadilisha majina tu, majina tu.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Unashangaa mtu anaitwa Dar es Salaam Matayo.
Amen.
Ukienda Mbeya anaitwa Alphonse.
Kabisa, kabisa.
Hawamjui kwa jina la Matayo.
Amen.
Lakini mtu ni yule yule mmoja.
Yes.
Akiwa anatapeli hapa anatapeli kwa jina la nani? Matayo.
Amen.
Ukienda Mbeya anaitwa Hamisi.
Amen.
Hujawahi kuona watu anatembea na passport 20. Wakati huo huo akiwa Kenya yeye ni Mkenya. Akiwa Malawi yeye ni Malawi.
Amen.
Kuna watu wa namna hiyo na ni watu hatari sana. Sema amen.
Amen.
Sasa katika ulimwengu wa roho kuna roho ambazo zimefungwa kimaagano.
Amina.
Zinabadilika tu. Sema amen.
Amen.
Na nitakueleza vizuri. Watu wengi sana wamekuwa wakiomba maadui zao wafe.
Amen.
Usipojua jinsi ya kudili na ile roho, ukafikiri ule mwili kufa ndio biashara imeisha, umechelewa.
Amen.
Mwili huwa unakufa, roho haifi.
Amina.
Anaye uwezo wa kuiua roho ni Yesu peke yake.
Amen.
Yesu anasema hivi, msimwogope auaye mwili, mwogopeni mwenye uwezo wa kuua roho na mwili pia.
Amen.
Sema amen na ubarikiwe sana. Kimsingi roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Amina.
Kuna kifo fulani cha kupoteza uhai wa rohoni.
Amen.
Masikio ya rohoni.
Amina.
Ufahamu wa rohoni.
Amen.
Maarifa ya rohoni.
Amina.
Maombi.
Amen.
Unakuwa hauna maombi, we ni marehemu.
Yes.
Maiti inayotembea.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Macho ya rohoni hauna, ni maiti.
Amina.
Sema amina. Huoni mambo yanayokukabili.
Amen.
Huoni mambo yanayokuja.
Amen.
Huoni mambo yaliyopita.
Amina.
Huoni mambo yaliyopo kwa sasa.
Amen.
We ni maiti inayotembea.
Yes.
Sasa usifikiri na kutukana na kuambia sawa sawa na maandiko.
Tufundishe Baba, tunapona sana.
Waacheni wafu wawazike wafu wenzao.
Amen.
Au imani kama haina matendo, we ni marehemu.
Amina.
Ni imekufa nafsini mwake hiyo imani.
Amina.
Imekufa nafsini mwake kama haina matendo.
Yes.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amen.
Imani lazima ili iwe hai lazima iwe kwenye matendo.
Amen.
Hawasemi amina, sielewi matatizo yametokea wapi. Ongeza tena amina na ubarikiwe sana. Sasa kuna watu ambao kwa sababu ya dhambi wamekufa.
Amina.
Lakini kuna watu ambao kwa sababu ya kumpokea Yesu na kuacha nia zao na njia zao mbaya, wamekufa katika hali ya dhambi.
Amen. Amen.
Wamekuwa hai katika hali ya utakatifu.
Amen.
Sema amen na ubarikiwe sana. Ongeza amina nyingine, ubarikiwe zaidi. Ndio maana halisi ya ubatizo.
Amen.
Ukibatizwa ni alama ya kuunganishwa na kifo na ufufuo wa nani?
Amen.
Wa Kristo.
Amen.
Unakufa pamoja naye ukizikwa.
Amina.
Ukitolewa kwenye maji unafufuka, unakuwa hai pamoja naye.
Amina.
Kwa hiyo siku zinavyozidi kwenda, unaanza kupata mipenyo ya kiroho.
Amen. Amen.
Kuna vipawa vilikuwa ndani yako, ulikuwa uvijui, unaanza kuvitambua.
Amina.
Ulikuwa uwe sio mwana maombi, ghafla unafunguka unaanza kuomba.
Amen.
Ulikuwa hauna macho ya ndotoni, ghafla unaanza kuota ndoto zenye ujumbe maalum.
Amen. Amina.
Hawaitiki, wamegoma. Sema amina na ubarikiwe sana.
Amen.
Ninaamuru Yesu akupe uhai ndani yako katika jina la Yesu.
Yes.
Na siku si nyingi tutakuwa na ubatizo halisi wa Yesu Kristo.
Amen. Yes.
Ulishabatizwa na kuhani Musa wewe?
Oho.
Nikikushusha kwenye maji, wale maadui zako na wenyewe na wazamisha kwenye yale maji.
Ndio.
Ukiibuka kwenye maji, sikiliza, Yohana anasema, mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba.
Ndio. Amen. Amen.
Ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi.
Amen.
Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Amina.
Anayekubatiza sharti awe na nguvu
Amen.
zinazozidi wa nguvu za kawaida.
Amen.
Sema amen. Anasema yeye ubatizo wake utakuwa na nguvu. Sema amen. Zile nguvu ni za kuwamaliza maadui zako.
Amen.
Kwa tayari waishe.
Amenitoa Yesu kwenye bonde la mauti, nimepona.